Siku ya Jumanne katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni Yanga dhidi ya Al Hilal, timu ambayo anaifundisha Florent Ibenge, timu kutoka Sudani. Wenyewe wanasema wanakuja kufanya yale ambayo waliyafanya kuifanya Yanga iendelee kupoteza dhidi ya Al Hilal. Je, Yanga watakubali katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi katika dimba la Benjamin Mkapa? Ninaungana na GB 64 kwenda kuangalia mchezo huo. Yanga watapona ama Yanga atapoteza tena kama ambavyo alitolewa enzi zile za kina King Mayele wakiweza kuondoshwa kushindwa kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. GB 64, Yanga dhidi ya Al Hilal tarehe 26 Jumanne. Mchezo utakuwaje kwa jicho lako la kiufundi?
Kwa watu wa mpira Yanga amepangiwa kundi gumu sana. Umeelewa eh? Unajua watu wengi wamezoea labda mtu ukipangiwa na National, ukipangiwa Mamelodi, ukipangiwa labda Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Experience Tours, ndio kundi linakuwa gumu. Lakini kiuhalisia Yanga amepangiwa kundi gumu, ingawa hao wakubwa wote hawapo. Umeelewa? Kwa nini Yanga amepangiwa kundi gumu? Kwa sababu ni mechi zake zote ni mechi za visasi. Yanga amepangiwa watu ambao wanajuana nao, wanamjua Yanga vizuri, si umeelewa? Washakutana naye sana na wanamfahamu vizuri na wana hasira naye, sawa. Ukianza na huyu Al Hilal Omdurman, Al Hilal Omdurman anaijua Yanga vizuri. Kwanza kocha wenyewe ni Florentino Ibenge. Ibenge ambaye anaijua Tanzania nje ndani. Ibenge hawezi kumuongopea kitu ndani ya Tanzania. Ibenge ameingia hapa mara 9. Yaani Tanzania ameingia mara 9. Aliingia msimu wa kwanza na Simba wanacheza na AS Vita. Yeye akiwa kama mwalimu mkuu wa AS Vita. Head coach wa AS Vita. 18 19. Akaingia mara ya pili tena misimu miwili mbele. Msimu uliofuata unaokuja tena akakutana tena na Simba msimu wa 20 21. Akaingia tena Ibenge. Ibenge huyo huyo akaja akaingia na Al Hilal Omdurman. Mechi za Super Cup kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Umeelewa? Ibenge huyo huyo akaingia na Yanga mara 5 hiyo. Ibenge akaingia na timu ya taifa mara 3. Timu ya taifa hapa ya Kongo kaja nayo hapa mara 2. Jumla mara ngapi hiyo? Mara 8, mara 7. Akaja na Azam mechi ya kirafiki mara 9. Kwa hiyo Ibenge anaijua nchi, anajua aingie ashuke airport gani, aingie muda gani, kutakuwa na usalama kwake, afikie hoteli gani, aende akafanya mazoezi kiwanja gani, akae ale vyakula vya aina gani, na uwanja wa Taifa siku ya mechi ajeje, na siku ya mazoezi katika pre-match aendeje Ibenge. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo Ibenge anaijua Tanzania nje ndani. Not only that kuijua Tanzania, but also kuijua Yanga. Anaifahamu Yanga vizuri tu. Kwa sababu Yanga wenyewe ndio walikuwa wanampa mbinu Ibenge wakati Ibenge anakuja kukutana na Simba. Kwa anajua shutuma zote, hujuma zote za timu za Tanzania anazifahamu. Umeelewa? Ibenge huyo huyo alikuja alikutana na Yanga hapa akamtoa. Hapa Ibenge anakuja anapata sare, anaenda kule anapata nini? Anawafunga Yanga 1-0. Si umeelewa? Hiyo nje ya uwanja. Ukija on the pitch technically, mwalimu wa Yanga na mwalimu wa nani wa Al Hilal Omdurman, yani na Ibenge. Yani lili nani si Rudolf gani yule Mjerumani. Huwezi ukamfananisha na Ibenge. Ibenge tayari anaujua mpira wa Afrika nje ndani. Na mpira wa Afrika unatakiwa ufahamu. Ibenge anaufahamu, kashacheza fainali 2.
Nataka kuniambia Sidi Lomavic atapigwa na Ibenge
Sidi Lomavic atapigwa na Ibenge. Vizuri tu hapa hapa.
kabisa?
Hapa Yanga anatoka sare hii mechi.
Atapata sare.
Yanga yani ametoka hii mechi sare, lakini akifanya sana anafungwa hapa hapa. Ibenge ana mbinu, ni mwalimu anacheza kwa tekniki kubwa. Ibenge hata hizi hawa kubwa wa majanti hawajawahi kumfunga goli nyingi zaidi ya Simba. Ibenge ameshakutana na National Ahly, National Ahly kamfunga goli 1. Mechi ya pili, mechi ya kwanza kafungwa National Ahly Sudan, mechi ya pili kashinda 3-1 National Ahly. Ibenge amekutana na Mamelodi. Mechi ya kwanza anafungwa 1-0 South Africa, mechi ya pili wanatoka sare ya 0-0.
Ibenge ameshakutana tena ila Omdurman na wale Experience ni Tunis. Hapa Experience anafungwa 3-1. Kule anaenda kufungwa 3-0 Ibenge. Kwa hiyo Ibenge anajua kucheza na timu kubwa, Ibenge anajua kucheza na timu ndogo, anajua kucheza na intermediate team. Ina maana Ibenge ana mbinu mbadala na anajua kubadilika, ni kutokana na mchezo na kutokana na klabu anaenda kukutana nao na kutokana na picha anayocheza. Kwa hiyo ni mwalimu wa mbinu. Kwa mwalimu wa Yanga kama ana mbinu bora, mimi naamini angekuwa Gamondi angemsumbua Ibenge.
Angekuwa Gamondi?
Angemsumbua Ibenge. Lakini huyu jamaa huyu TS Galaxy ambayo inashika daraja, inashuka daraja, inashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi ya South Africa. Mechi 6 ameshinda mechi, amefungwa mechi 4, amesuluhu 2, hajashinda mechi hata moja.
Kwa hiyo ni kocha mbovu au?
Kocha wa kawaida sana.
Kabisa.
Kocha wa kawaida. Hapo hana experience ya kucheza mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo amekosea kumfukuza Gamondi.
Yaani mashindano ya kimataifa ndo anaanza kucheza akiwa na Yanga.
Kwa hiyo wamekosea Yanga kufukuza Gamondi.
Vibaya mno. Na watalikumbuka mimi maneno yangu ninavyoongea.
Kabisa.
Watalikumbuka.
Hivi au unaongea tu kwa sababu ya upenzi?
Sio upenzi, mimi naongea uhalisia wa mpira. Kwani vitu vyote vya Ibenge nilivyoongea ni vya uongo?
Vya kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo Ibenge ukitaka kujua kama ana mbinu, Yanga alitangulia kupata goli, unakumbuka? Dakika ile ile anasimamisha sabu mbili. Zinaingia, anamuingiza yule Mzamiru, si Mzamiru na yule Bakari Ali si nani. Wanaingia tu. Wamefanya mashambulizi mawili, wakasawazisha goli. Wakarudi waka defense. Wakaenda kule washambuliaji wale wale. Dakika ya pili wanapata goli, wanarudi wana defense, mechi imeisha. Kwa hiyo Ibenge ni mwalimu wa mbinu. Ndio maana hii mechi naiona ngumu, especially kutokana na benchi la ufundi la Yanga. Ukija kwa wachezaji, wale jamaa wana wachezaji bora kuliko Yanga. Wachezaji bora vijana na afu energetic man.
Ally Kamwe anasema hawatakubali tena kupoteza mbele ya Al Hilal.
Asidanganye, mpira dakika 90. Umeelewa? Mpira dakika 90. Home advantage ipo, lakini Yanga anatakiwa apambane, amwage jasho.
Au nyinyi mtafanya kama mlivyowasaidia Azam na Tabora.
Wala Azam sio tujawasaidia wala Tabora hajawasaidia.
Hata bwana GB uko mtaani huko. Kuna maneno huko mtaani.
Zile ni nguvu zao. Azam na Yanga kwanza ndugu, watajua nao wenyewe. Si hatuingili ugomvi wa ndugu. Tabora hajasaidiwa na mtu yoyote.
Utasemaje ndugu wakati wamekimemba kwa uwanja?
Nani?
Hao ndugu zako.
Amadeni.
Madeni?
Wanadaiwa.
So nasema wao sisi tunafanyiwa mambo ya kishirikina.
Wewe mfano umepangishwa chumba afu kodi ulipe, unavyofikiria kitakachotokea ni nini?
Mananga amefukuzwa.
Madeni.
Kwa hiyo na kwa Al Hilal itakuwa ni mteleleko tu.
Mimi nakwambia utakuja kuona, utakuja kuniambia. Wewe rudisha maiki.
Goli ngapi?
Jumatano wanafungwa 1-0 au wanatoa sare?
GB. Wanayanga wanakusikia hapa.
Yanga wanafungwa 1 au sare. Yaani Yanga ushindi wake ni sare.
Sare tu.
Lakini game sare au Yanga anakufa chuma hivi.
Chuma moja.
Sio wengine maustazi. Mimi naitwa Abdul Malik ustazi. Mimi nikilala naoteshwa.
Wewe umeotesha Yanga anafunga.
Nilioteshwa kwamba Yanga anafungwa mechi 3 mfululizo. Kashapigwa 2 bado moja. Sasa moja hii ipi? Ndio hii.
Ya Al Hilal. Uwezi kuwapa labda maneno ya faraja, labda wajipange pengine kunusuru jahazi lisizame.
Siwezi nikawapa hawa sisi sasa hivi mpira umegeuka kama uadui. Watu wa Yanga sio watu. Wao wenyewe hatutaki mema. Wewe umeona mechi zetu jana ilivyokuwa ngumu. Umeona mechi ya Coast ilivyokuwa ngumu. Wanatia mkono kwenye mechi zetu.
Nyinyi mnafanya ubaya ubwela.
Kila mtu acheze mechi zake. Ubaya ubwela.
Nyinyi mnafanya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela lazima uwatafune Jumanne.
Watafungwa yani.
Lazima wafunge.
Shukrani sana.
Asante sana.